Jambo mtazamaji wa runinga ya Pendo TV popote ulipo, natumai ubuheri wa afya na karibu katika Shajara ya Pendo TV awamu ya saa 2 saa za Afrika Mashariki. Jina langu Asami Masi. Habari inayotufungulia ni kutoka kaunti ya Kakamega ambapo gavana wa Kakamega ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango katika baraza la magavana nchini ameisuta kampuni ya miwa ya West Kenya kwa kushirikiana na baadhi ya wanasiasa eneo la Magharibi kupiga vita ustawi wa kampuni ya miwa ya Mumias, huku akiapa kusimama na mwekezaji mpya Sarai Group aliyezabuniwa kampuni hiyo ili kuhakikisha kufufuka kwa kiwanda hicho cha kusaga miwa.
Tunategemea mambo ya miwa. Hivi sasa kampuni ya Mumias Sugar imefungwa for 2 weeks kwa sababu hakuna miwa. Hiyo ni changamoto ambayo nenya bandu banje ba Mumias East khurache mikhonye kwa wingi, kwa sababu bei ya tani moja at least because of Mumias Sugar balipirenye shilingi 5,550. Lakini kuna matapeli ambao wameingilia to frustrate the revival of Mumias Sugar, starting with West Kenya. West Kenya hawana miwa. Juzi tumeona wamefufua tena kesi ya kusema ya kwamba Mumias Sugar must be shut down. Abaninga bena bol basapota kweli? Na tunajua wanasiasa wameingilia hapo katikati, wamepeleka kesi kotini, wanasema Sarai Group must quit Mumias Sugar. Sisi kama viongozi ambao wanajali maslahi ya wananchi tunasema we don't support West Kenya to come and start frustrating Mumias Sugar. Wabakazi nucleus yabo yo habe mikhonye. China bwene. We cannot allow a company ambayo haina nucleus kuungana na matapeli kule juu, alafu wanasema Mumias must be shut down. Sisi kama watu wa Mumias na Kakamega County, we are standing in solidarity with Sarai Group ili afufue kampuni yetu ya Mumias Sugar. Kwa hivyo those who are using or misusing the courts, tunajua wanasema at CEO ambaye ni Stephen Kihumba to be cited for contempt. Ameshalipa pesa 100,000. The same courts wanasema he must be arrested and jailed for 6 months kwa sababu wamepewa pesa na watu wa West Kenya. We want justice to be done kwa watu wa Mumias. Let Sarai Group be given an opportunity of reviving our company. That is the position ambayo sisi kama viongozi who want mambo ya maendeleo so that at least kampuni yetu ifanye kazi. So we are putting on notice all those matapelis ambao wanashirikiana na West Kenya to frustrate Mumias Sugar. Your days are numbered. Your days are numbered. Na sisi kama viongozi, we are not going to sit back and see our company being frustrated by all those fellows ambao hawataki watu wa Mumias kuwa na maisha mazuri.
Na tukisonga mbele ni kwamba muungano wa wahubiri kaunti ya Nairobi wamemtaka Rais William Ruto kuwahusisha katika utunzi wa sheria zinazohusiana na masuala ya kidini, huku wakilalamikia kuwa serikali inawachagua viongozi kutoka madhehebu makubwa nchini. Katika mkutano wa dharura Dagoretti Kusini, wameongeza kuwa wachungaji wanaokashifu sheria wasiwe chanzo cha wachungaji wengine kutiwa adhabu.
Tumekemea upumbavu wa kiroho katika jina la Yesu. Tumekemea upumbavu wa kiroho katika jina la Yesu. Tumekemea upumbavu wa kiroho katika jina la Yesu.
Sisi kama wachungaji wa kanisa za kiroho hatujakataa sheria za serikali, tunakubaliana nazo, lakini kuna baadhi ya vitu hatutaki kukubaliana nazo kabisa kisheria ya kikanisa ama kiungu. Ni ngumu sana kuregulate kanisa. Kanisa ni kiungo cha Mungu kutoka mbinguni na ni ufunuo Mungu anaweka ndani ya moyo wa mtu.
Ni ngumu sana serikali kugovern kitu Mungu amezalisha. Hapo ndio tunaomba serikali, unapotengeneza sheria zako kama serikali au kama sisi tukikuja kusaidia kutengeneza sheria, lazima pia tukumbuke hii ni mambo ya kanisa, ni kitu kinazaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Mimi yangu la kwanza ile ningetaka kuongea kuhusu haya mambo ambayo imetokea ya huyu ambaye anaitwa mhubiri ambaye ni Mackenzie. Kuna kitu ambaye hata sisi tunaona inatuchanganya kwa sababu yeye ni mhubiri vile mnataja, lakini hatuoni, hakuna mhubiri anaweza fanya lile kazi ambaye inafanywa mahali pale ama ile amefanya mahali pale, kwa sababu hata kwa Biblia hakuna kitu kama hiyo. Mtu hawezi kuua awe mchungaji. Kwa hivyo mimi ile kitu ningetaka kuuliza ni moja, tuache kuchanganywa pamoja na mtu anaua watu.
Na kama hili jambo la Shakahola, ningesema jambo moja ya kwamba hata hawa watu waliokuwa wanaenda kule hawakuwa wanaenda kukufa, walikuwa wanaenda kutafuta mazuri, walikuwa wanaenda kutafuta at least kama yale maisha wanaishi yanaweza kuwa yanapanuka kwa sababu ya haya maombi, kwa sababu ya hii miujiza ambao wanaahidiwa, nao wakajipata katika kifo. Ningetaka kusema ya kwamba ile kitu inasukumia watu kuenenda kutafuta miujiza ni ile hali ambayo tuko katika nchi yetu ya Kenya. Ile hali ambayo tuko, hata kulisha watoto ni ngumu. Wakati mwingine watu wengi wale tunaishi hapa Nairobi ni watu wa kukomboa manyumba. Uko na watoto 5, watoto wanasoma, unataka wakule, unataka wavae, unataka kulipa nyumba na unataka kila kitu kiendelee. Ni nini itazuilia wewe kuenda kule Shakahola? Kwa sababu umesikia kuna miujiza. Ni nini itakuzuilia hata kama sio Shakahola kwenda mahala pengine ambapo umesikia kuna unga, kuna nguo, kuna vitu za bure? Utajipata kwa sababu ya ile shida ambayo iko, njaa, mambo mengi yako, utajipata katika ile hali. Na sasa katika ile hali sasa utajipata badala ya kupata mazuri umeangamia. Sasa ningesema ya kwamba ile hali ambayo tuko kwa wakati huu ndio inasukumilia Wakenya wengi kuenenda katika mambo kama hayo.
Hata nyinyi watu wa media mnajua hakuna mchungaji anaweza kufanya kitu kama mambo kama jinsi huyo mtu alivyofanya. Wachungaji wote hawezi kuwa ni wabaya, na yule mmoja alikuwa ni mbaya. Kwa upande wa judiciary tuliona jaji moja anafanyishwa kesi ile yao pamoja na Sonko, na akapatikana ako na makosa ya kuchukua hongo. Kwa nini hatukuunda tume ya kutengeneza sheria ya kuchunguza na kutengeneza sheria zingine mpya za judiciary? Kianjokoma tuliona askari wanaua watoto wawili. Nyinyi mnatupeaga hizi habari, sisi huzipata kwa magazeti na pia tunasikiza radio zenu na tunaona TV zenu. Kwa nini hatukuunda jopo la kutengeneza sheria zingine za askari ndio wasio wanabeba bunduki hovyo hovyo na wasio wanaua watu kiholela holela? Haya mambo tumeyaona. Hiyo ni tu ni machache ambayo tumeona ya kwamba tunaweza kutaja, lakini ni mengi tunaweza kuyataja. Kwa hivyo huyu mtu mmoja anayejifanya ni mchungaji na sio mchungaji, yeye ni mkora, mwizi na hata muuaji. Sababu kama mtu ni mwizi anakuambia uza mali yako, kuja utapata muujiza ama utaenda kwa Mungu. Hakuna kitu kama hicho katika Biblia.
Na kwingineko ni kwamba gavana wa Busia Paul Otuoma pamoja na kaimu kamishna wa kaunti hiyo Kipchumba Ruto waliungana na wenzio wa Siaya kuzuru ziwa Kanyaboli, ambapo kwa kauli moja wametaja kuporomoka kwa ukuta wa ziwa hilo kuwa jambo la dharura ambalo limepelekea shule pamoja na mashamba kuharibika.
The technology, the system that we're using to repair this dike is exactly the same as we used in 2021 when those major breakages in the Yala dike occurred. It's exactly the same process. We first of all build a temporary dam, what we call a coffer dam, to retain the water while the main repairs using the correct material take place on the dike itself.
So we are going to go appeal to the NYS, the military through the regional commissioner, to bring the engineers here, because this is an engineering nightmare and it must be remedied as quickly as possible, because the downstream Settlements, crops, animals are affected. Upstream, the lake is receding.
So what we've done as a county, we've done detailed assessment of the status report, and we have already agreed, because this is a cross-cutting disaster affecting both Busia, Siaya.
It has created an environmental and human disaster downstream, both in Budalangi, where nearly 2 wards have been submerged underwater, schools, farms, they are all underwater, and we were there yesterday. And we thought we were trying to mitigate that side, only to realize that there is a disaster that has happened here. So this Oxbow Lake is draining very fast because of this flow, and we need immediate intervention.
Ezekiel Machogu ambaye ni waziri wa elimu amezindua uteuzi wa vyuo vikuu vya wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE mwaka uliopita. Uteuzi huu unajiri wakati ambapo vyuo vikuu vinakabiliwa na mzigo wa deni wa bilioni 61.1 huku mabadiliko ya mfumo wa kozi ukitarajiwa kutolewa.
As announced by the President, at least 45,000 students from needy and vulnerable backgrounds will access university education without paying any fees, as the government will meet their full costs of education. And I repeat that if one wants to join a private university and makes a choice that he wants to join any one of our private universities within Kenya, we will be able to place him or her in that private university, but we government will not be able to give scholarship. The grant that we give, the scholarships be given to public universities, and those who wish to join private universities will only access loans from higher education loans board.
Kutoka kwa habari hiyo ya elimu tunachukua mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tunakupasha zaidi.